Mfuatiliaji wa Singida Online TV, kama ilivyo kawaida yetu kutazama matukio yaliyogonga vichwa vya habari kwa wiki nzima. Kwa matukio yaliyogonga vichwa vya habari kwa wiki hii nzima ni pamoja na ziara aliyoifanya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba katika wilaya ya Iramba mkoani Singida. Katika michezo, ligi kuu imeendelea wiki hii na imekuwa wiki bora zaidi haswa kwa kupatikana kwa hati triki mbili katika michezo miwili tofauti. Pia michuano ya kombe la dunia inaendelea na Lionel Messi ameendelea kuweka rekodi na kuonyesha kiwango bora zaidi. Kwa upande wa burudani, Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu hatimaye amebahatika kupata mtoto baada ya kuwepo kwa maneno mengi. Wiki hii pia msanii wa Bongo Flava Marioo amefanya performance kubwa mbele ya Rais wa Kenya William Ruto huko Mombasa. Tunaanza na ziara aliyoifanya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba katika wilaya ya Iramba mkoani Singida. Katika ziara hiyo alimtaka Waziri wa Maji Jumaa Aweso kuhakikisha anafika kwa wepesi na kulishughulikia tatizo la maji katika jiji la Mwanza.
Nimepokea meseji nyingi kuhusu tatizo lililotokea la maji pale Mwanza. Nimemtuma waziri aende haraka Mwanza akasimamie jambo lile mpaka maji yapatikane. Sisi watu wa Singida tunataka tupate maji toka Mwanza. Simiyu tunataka tupate maji toka Mwanza. Dodoma tunataka tupate maji toka Mwanza. Tabora wengine wameshaanza kupata maji, baadhi ya wilaya tunataka tupate maji toka Mwanza. Leo kuja kuambiwa Mwanza pale pale lilipo Ziwa Victoria pana shida ya maji, hili ni jambo ambalo haliwezi kueleweka na wala hatuwezi kulielewa na wala sitaki kulisikia. Sasa nilisikia wanarushiana mpira wale wa maji na wale wa TANESCO. Mheshimiwa Waziri anapofika kule wa maji awakute wote mko site, watu wa TANESCO na wale wa maji, awakute mko site. Hatutaki ngonjera za maneno. Hawa wanasema si bomba limekuwaje, hawa wanasema si umeme umekuwaje. Chanzo sisi tunajua kiko pale, hatuna shida ya chanzo cha maji, na mradi upo na maji yapo. Haya mambo mengine mengine ni ya ngonjera, mimi sitaki kuyasikia. Sasa mkuu wa mkoa, watafute timu yako hiyo ya wataalamu, watafute wa TANESCO, watafute na wa maji, washinde juani na wakeshe, watu wapate maji. Hizi ngojera za umeme umeendaje, umeme umefanyaje, mimi sitaki kusikia. Kunapopambazuka kesho nipate majawabu, maji yamepatikana. Sasa na hapa nataka hili jambo ambalo wanakiomboi wanapata shida kuhusu maji likomeshwe. Sasa tumeshapata chanzo, tumepata mradi, hauna matatizo ya fedha, tunataka watu wapate maji.
Naye Waziri wa Maji Jumaa Aweso akatii agizo la Waziri Mkuu na kufika kwa wakati katika jiji la Mwanza.
Jana tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa maalum hasa kwa jiji la Mwanza, na jana ile ile nimefika hapa Mwanza na nipata wasaa usiku ule kutembelea mitambo, na leo asubuhi tulifanya kikao cha pamoja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja baina ya wataalamu wa TANESCO pamoja na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji kwa maana MWAUWASA, lakini pia na wenzetu wa EWURA. Moja, tumekubaliana na baada ya mazungumzo tumeainisha kweli tatizo lipo, na kwa kuwa tatizo lipo, manake wataalamu watumie taaluma zao kutatua hii changamoto. Kwa dhati ya moyo nimpongeze sana mkurugenzi wa TANESCO kwa reaction yake ya haraka na hatua alizozichukua. Tumeenda sasa hivi Capri Point, mitambo inafanya kazi yote, na tumekuja hapa eneo la Butimba, Mitambo yote inafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutotoa mguu. Tutasimama kuhakikisha hali ya huduma ya maji inaimarika katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wana jiji la Mwanza, serikali ipo na hatutolala usingizi. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huduma inarejea, na baadhi ya maeneo mbalimbali maji yameshaanza kutoka, na mimi nitajipa muda maalum hapa kuhakikisha maeneo yote napita mimi mwenyewe kujionea, na baadhi ya maeneo ambayo natakiwa kuchukuliwa hatua tutachukulia hatua ili kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi na salama. Kubwa ambalo nalotaka kuwasisitiza wataalamu, TANESCO ni taasisi ya serikali. MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Malumbano hayajawahi kutatua changamoto, ila kukaa na kufanya maamuzi ya pamoja imeweza kufanya hivyo, na ndivyo kama tulivyofanya, na namshukuru tena kwa mara nyingine DG wa TANESCO kwa hizi hatua za haraka tumezifanya kwa pamoja na uelekeo umeanza kuonekana.
Aidha, katika ziara hiyo waziri wa maji Jumaa Aweso alibaini uwepo wa changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi, akafikia hatua ya kuiweka kando management ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza MWAUWASA kwa kutoridhishwa na kiwango cha utoaji wa huduma hiyo.
Si mnataka sasa kazi mimi niifanye waziri na nije na katibu mkuu tuifanye, basi tumekubali tutaifanya kwa niaba yenu. La kwanza, technical manager pamoja na timu yako nimeivunja rasmi. Tutaanza upya. La pili, wala mna haja kupiga makofi, si wizara tupo, tutafanya kazi. Technical tunavunja, taika watu hapa na watafanya. La pili, management ndio yenye jukumu la kusimamia taasisi mambo yaweze kwenda. Na sisi kama viongozi tumekuja, tumezungumza nayo si mara moja si mara mbili katika kuhakikisha nashughulikia changamoto za watu, watu waweze kupata huduma. Tumeuliza hapa management, moja ya jukumu kubwa kuisaidia taasisi na kutusaidia sisi viongozi mambo yaweze kwenda. Wanasema hawaridhiki na kazi ambayo inafanyika hapa. Sasa kama wao ndio wenye jukumu la kusimamia mambo yaweze kwenda, wanasema hawaridhiki. Sasa nani anaweza kufanya? Taweka watu ambao wataweza kufanya. Kwa hiyo katibu mkuu, naomba uzungumze na bodi management, tutaisimamisha yote, uongozi mzima wa MWAUWASA. Ndio tunavyotaka, ndio tunavyokwenda hivi. Management nzima, uongozi mzima unaoitwa wa MWAUWASA tutausimamisha, na kuanzia sasa mamlaka yenu itakuwa chini ya uangalizi wa wizara yetu ya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Katika michezo wiki hii, ligi kuu imeendelea na kuandikwa kwa historia. Singida Black Stars alipata hat-trick ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo mwingine Pamba Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar baada ya kupata hat-trick ya pili.
Salama, mi naitwa Amini Nyaungo, ni mdau wa michezo mkoani Singida, lakini pia mchambuzi, lakini pia mtangazaji wa Standard Radio ya mkoani Singida.
Ndio.
Kubwa zaidi, kama ambavyo umeweza kuniuliza kwenye swali lako la msingi juu ya hat-trick ambazo zimeweza kupatikana msimu huu, na hadi hivi sasa hat-trick ama magoli yale yaliyofungwa kwa mchezo mmoja matatu kwa mchezaji mmoja ni hat-trick mbili tu msimu tangu ulipoanza. Kabla sijazisema hizo na namna ambavyo zinapatikana, nikwambie tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji walijaribu lakini walishindwa.
Ndio.
Kwa mfano Allan Okello alijaribu karibuni michezo miwili tofauti tofauti, alifunga magoli mawili, lakini kukamilisha lile la tatu aliweza kushindwa. Lakini hat-trick ya kwanza imetokea mkoani Singida, ambapo katika huo mkoa wa Singida kulikuwa na mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Mosi Ndumumwe yeye ameweza kutuandikia ama kuweka rekodi ya kufunga hat-trick ya kwanza msimu huu. Ilikuwa jambo jema, lakini mara baada ya hapo kuna mchezo pia wa Pamba Jiji, moja ya wachezaji wa Pamba Jiji naye ameweza kufunga hiyo hat-trick ya pili. Yaani mara baada ya kufunga tu wa Singida ikaenda kujibiwa na mchezaji wa Pamba Jiji ya Mwanza. Sasa hat-trick zinapatikanaje? Hat-trick zinapatikana kwa mchezo mmoja, mchezaji mmoja kuweza kufunga magoli matatu kwa huo mchezo husika. Hiyo ndio tunahesabu ni hat-trick. Kwa hiyo Mosi Ndumumwe kutoka Singida Black Stars yeye ametuonesha namna gani ambavyo msimu huu kuna ametengeneza hiyo historia ya kuweza kufunga hayo magoli matatu. Lakini ni jambo zuri kwa sababu msimu unapofikia mwisho bado mechi tatu mbili, alafu watu kutoka timu ambazo tuseme ni za daraja lingine zinapata hat-trick ni jambo zuri sana kwenye soka. Wameshindwa Yanga, wameshindwa Simba, wameshindwa Azam, lakini hat-trick imekuja kupatikana kupitia Singida, lakini pia kupitia Pamba Jiji. Na kwa kweli magoli yaliyofungwa ni mazuri mazuri, unaweza kuona kabisa kwamba ni magoli ya movement, lakini wanaweza kuyafunga. Wapishi waliopo kwa wachezaji wa Singida unaweza ukasema jambo, lakini kwa Pamba though wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wenye viwango, lakini huwezi kutarajia kama wangeweza kupata hayo ama kupata hiyo hat-trick kutoka katika timu hiyo ya Pamba Jiji. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini sio tu kuwapongeza, hii inatuonyesha kwamba rekodi inaweza kuandikwa sehemu yoyote muda wowote, na ndivyo ambavyo Pamba Jiji wametusomesha hilo somo, kwa maana ya kupata hayo magoli matatu ya hat-trick kupitia mchezaji wao ambaye ameweza kuandikisha hivyo.
Ligi Kuu NBC Tanzania Bara hatimaye ndo inaelekea ukingoni. Wewe kiujumla unaionaje na unampa asilimia kubwa nani haswa mpaka kwa sasa michezo ambayo imesalia kwenda kuchukua ubingwa?
Kwa kweli kusema kwamba ni nani anaenda kuchukua ubingwa ni kazi ngumu, lakini mbio bado zinasalia kwa Yanga ambaye ndio kiongozi pamoja na Simba. Na nikiangalia hapo zaidi, mchezo wa Yanga dhidi ya Azam utakuwa mchezo mgumu, mchezo ambao kama Yanga atapata matokeo yoyote kwenye mchezo huo, basi naweza nikasema kinachofuata huenda wakachukua mara ya tano mfululizo. Lakini kiukweli hadi hivi sasa ukiangalia aina ya michezo aliyokuwa nayo Azam, aliyokuwa nayo Simba, aina ya michezo aliyokuwa nayo Yanga, kwa kweli kuweza kutabiri ama kusema kwamba nani anaenda kuchukua ubingwa, hususani kiwango ambacho kwa sasa Simba wanakionyesha ni kiwango kizuri. Yaani tangu dirisha dogo la usajili, nafikiri wachezaji waliowasajili wameweza kuclick na kuwa moja ya wachezaji bora kwelikweli na wanacheza. Kwa hiyo Abduli, mimi kusema kwamba nani anaenda kubingwa kwa kweli itakuwa ngumu kutokana na aina ya wachezaji, lakini aina ya ligi ilipofikia, lakini pia aina ya mechi zilizosalia. Yanga bado wanaonekana wana njaa, japo wamefika climax, wamefika kiwango chao cha juu kabisa, na kinachofuata kinafahamika kwamba ukifika kiwango cha juu kinachofuata ni kupromoka kwa hali ya juu. Kama msimu huu watachukua ubingwa, naamini kabisa msimu unaokuja utakuwa mgumu sana kwao, hata kama wakisajili wachezaji wa namna gani. Wamefika climax, wanaenda kurudi, lazima waende kurudi chini, lakini naamini kwa kweli ubingwa utakuwa bado mgumu hadi pale mechi za mwisho za ligi kuu soka Tanzania.
Nashukuru sana Amini Nyaungo, tuko pamoja kiongozi wangu.
Nakushukuru sana Abduli, mzee wa Singida Online XO.
Kwa upande wa burudani bwana, wiki hii imekuwa ni wiki ya furaha zaidi baada ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kupata mtoto kwa mara ya kwanza au kuitwa mama. Ikumbukwe kwa hapo nyuma kulikuwa kuna maneno mengi zaidi, lakini baadhi ya viongozi na wasanii mbalimbali wamempongeza kwa tukio hilo la kupata mtoto kwa mara ya kwanza. Nem, tutazame baadhi ya jumbe mbalimbali na ilivyokuwa kiujumla. Juni 13, 2026, katika ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu alishare picha ikionyesha mguu wa mtoto na kuandika nyie. Wema Sepetu bwana amebahatika kupata mtoto na mwenza wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Whozu au mchekeshaji pia. Bwana, kwa siku hiyo viongozi na baadhi ya wasanii mbalimbali wamempongeza Wema Sepetu kwa hatua hiyo ya kubahatika kupata mtoto, ikiwemo Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim alimpongeza Whozu kwa hatua hiyo.
Kwenye mziki wa kizazi kipya tumeona kila Whozu, mzazi mwenzetu. Naona mmempigia makofi mengi sana. Mimi nilikuwa najiuliza mbona mpata makofi mengi leo vipi? Kumbe kapata mtoto juzi. Haya, hongera Whozu. Hongera sana. Naye ni msanii ambaye leo anajiingizia kipato kutoka na sanaa.
Pia tutazame performance ya msanii wa Bongo Flava Marioo. Marioo bwana amepata nafasi ya kutumbuiza katika jukwaa moja na Rais wa Kenya William Ruto kupitia tamasha la kitamaduni ambalo liitwalo Mombasa ni Yangu lililofanyika nchini Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo alichapisha video ikimwonyesha akiwa jukwani na Rais Ruto aliyeimba baadhi ya mistari ya nyimbo ya Mombasa, jambo lililowavutia baadhi ya mashabiki na washiriki wa tamasha hilo.
Na siwezi kuishi bila kupenda wala niende. Nikajaribu zari langu mimi Mombasa, naomba mnipokee. Mombasa. William Ruto nateseka mimi Mombasa. Wapi ya mheshimiwa? Nikajaribu zari langu mimi Mombasa, naomba mnipokee. Mombasa. William Ruto nateseka mimi Mombasa. Wapi ya mheshimiwa? Kama mtoto basi nikipate nitulie, ushanitosha msoto. Hawa watu hawa ni kweli watu wa Mungu hawa, mbona wana huruma hawa? Dar es Salaam.
Mfuatiliaji wa Singida Online TV, tunashukuru kwa muda wako. Endelea kufuatilia Singida Online TV kwa habari zaidi. Kwa nguvu ambayo tulikuwa tunapatiwa nguvu na wadhamini wetu Presslanta Microfinance.
Hello, karibu sana Presslanta Microfinance, huduma bora kwa wateja. Tunatoa mikopo ya bondi, fedha pamoja na bidhaa kwa rejesho dogo tu. Karibu sana Presslanta Microfinance.